Bwana, leo tupo na Dudu Baya, tunataka tupate baadhi ya vitu ambavyo vimeendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii, na moja ya kitu ambacho hadi sasa hivi kimekuwa gumzo ni kwamba Harmonize kutangaza kwamba haoni ushindani wowote kwenye mziki wa Bongo Flava kwa sababu wale wote ambao walikuwa anashindana nao wameshahamia kwenye media, nguvu wameelekeza kwenye media. Sasa yeye akaamua kuingia kwenye ulingo ili aweze kupigana bwana, at least ashinde hata mkanda mmoja tu wa ngumi. Sasa tupo na legend hapa Dudu Baya, tunataka tupate busara zake.
Harmonize hawezi kukosa wapinzani kwenye mziki hata siku moja, hata kama Alikiba kwanza sio mpinzani wake, na alishasema sio level zake. Yeye Harmonize ashindane na bosi wake Diamond. Alishawahi kusema hiyo kauli, na kweli, sababu Diamond na Harmonize wote wamemkuta Alikiba kwenye mziki. Alikiba ni legend, 20 years yuko kwenye mziki mpaka sasa hivi yupo, kwa hiyo sio level zao. Na mziki wa Alikiba haufanani kabisa na wa Diamond wala wa Harmonize au wa Rayvanny. Yuko unique kivyake. So yuko kwenye eneo lake, kwenye ufalme wake, kwenye utawala wake. So anaposema kwamba eti wapinzani wamehamia kwenye kumiliki vyombo vya habari, anamlenga Alikiba. Alikiba sio mpinzani wake, na haitakuja kutokea akawa mpinzani wake. Yeye Harmonize level zake waliokuwa nao Wasafi, kina Rayvanny, wakina Mbosso, kina Jux au kina Marioo ndio washindani wake. Ishanaelewa vizuri. Na napo hivyo ni vijembe tu, hata kwenye kanga vipo wasanii kupondana vijembe na nini, akitarajia na wenzake watajibu. Na akija upande wa ngumi, kwa umri alionao uwezo kaanza mazoezi ya ngumi, sivyo kaingia kwenye ngumi. Shanaelewa vizuri ngumi.
Kuna video moja hivi anatisha kishenzi, na jamaa huyo ana mbwembwe.
Hizo ni mbwembwe huko peke yako kwenye jibu. Ingia mle, ndio maana bondia moja Tanzania ishasema kama unaona ni rahisi njoo pigane. Nani ule mzalamu ule? Shasema kama unaona rahisi njoo, gumu zioni ulingoni.
Zionekani.
Hazionekani. Shalelewa. Kwa hiyo hivyo ni vijembe tu, lakini ushauri wangu mimi kwa hawa wasanii, wanatakiwa wapoteze au wafute kwenye akili zao na mioyo yao kwamba mimi mshindani wangu ni Alikiba, mshindani wangu ni Diamond, mshindani wangu ni Rayvanny. Akili yako ukiweka hapo utakuwa ni wa hapo hapo. Sababu Tanzania tuna utajiri wa studio production, video production, madirector wanafanya kazi nzuri. Ushane wasanii wenye vipaji wakali wapo. So kama umefikia hatua Harmonize unaenda Marekani unafanya ngoma na msanii wa Marekani, kwa nini tena unawaza wewe kushindana na Jux? Shindana na Nigeria, Waafrika wenzako ambao wametusua dunia. Shindana na Wasauzi, shindana na Wakongo wenye miziki mikubwa. So unaposema kwamba wapinzani wangu wote wamehamia kwenye vyombo vya habari, maana yake unawaza soko la hapa ambalo hata mimi mwenyewe soko la hapa lishanichosha. Mimi mwenyewe nataka hata nitoe ngoma, Mwenyezi Mungu abariki, itusue mbele huko.
Upate makolabu.
Makolabu huko mbele ndio nachokiwaza. Lakini siwazii mimi nitoe ngoma niwafunike wasanii wa Bongo Flava hapa, wakati nishaimba Bongo Flava toka 99 2000 nikatusua Afrika Mashariki na Kati. Shanaelewa? Na Afrika Mashariki na Kati yenyewe imenichosha. Nataka sasa nipate mashabiki nje ya Afrika. Sasa wewe Harmonize leo unatuambia wapinzani, mpinzani wako nani? Wewe fanya wapinzani wako wa South Africa, wa Nigeria, piga makolabo ya mbele kule, uipeperusha bendera ya Tanzania.
Watu wakasema kwamba ile huenda ikawa ni dongo kwa Alikiba kwa sababu Alikiba amefungua redio yake ya Crown FM. Wakati yeye alishatangaza muda mrefu kwamba anakuja na Konde FM, anakuja na Tandahimba. Maneno yake yalikuwa ni muda mrefu, lakini Alikiba ambaye hajawahi kutangaza hivi karibuni ndo amefanya hivyo.
Najua hilo dongo limemlenga Alikiba na Diamond kwa sababu wako kwenye hizi media. So na yeye mwenyewe baada ya kumuona Diamond yuko kampuni ya Wasafi, na yeye akaanza kuhaa awe na yeye na media. Unajua Hawa wasanii wana ushindani wa kijingajinga sana. Na ndio maana ukiwa unashindana kwa kuigaiga, mwisho wa siku utafeli tu. Kwa sababu mwenzio unamuona na radio lakini hujui kaipataje. Na wewe unataka kuiga. Konde Boy najua mpaka hapo alipo. Anatamani na yeye awe na radio na TV kabisa. Yaani sasa hivi kichwa kinamuuma na yeye awe na radio kabisa, mimi nakwambia.
Aite Konde.
Kwa sababu Alikiba yuko Crown, Diamond yuko Wasafi. Sasa hajui awe hizi kampuni mpaka wako pale, wako na akina nani na mikataba yao ikoje. Sasa na yeye wakati anahangaikia mpaka anaposti Konde FM, sio nini, alikosa company ya hilo liko wazi. Huenda alikuwa anatafuta mtu ana TV yake, ana radio bwana nini, ana frequency, tufungue tufungafu, waambie Watanzania na mimi na Konde FM na mimi na Konde TV, ndio hicho alichokuwa anakitarajia. Tandahimba FM hicho ndio alikuwa anakitaka. Naona ngoma haijaenda vizuri, wenzake sasa wako kwenye haya makampuni Clown, mwingine Wasafi. Sasa na yeye anataka aonekane hicho kitu, ndio maana yeye kakwama upande huo, ndio maana anapiga kijembe.
Hadi sasa hivi watu wanasema kwamba Harmonize kwa sasa amekuwa ana wawekezaji wachache sana, kama CRDB benki alikuwa nao toka kipindi cha kwanza kabisa alivyojitoa WCB akapata wawekezaji wengi Sayona.
Sayona sijui
Sasa hivi haya makampuni hayapo. Kitu gani ambacho kinamfanya Harmonize anakosa makampuni makubwa makubwa kama alivyokuwa mwanzo?
msanii atafuti makampuni, unahitaji humble management, yani watu wenye uwezo na hizo kazi. Usione wakina 50 Cent hawaimbi sana sasa hivi, lakini bado wapo wanaingiza pesa kila siku. Usione wasanii wa nje, na ndio maana meneja msanii akitoa album au akikosa market, kupata matangazo, kupata yani deals zile, msanii akikosa tu, meneja njoo, kuanzia leo huna kazi. Ndio maana ukikutana 50 Cent, ukitaka kufanya naye hata collab, anakwambia talk to my manager yule pale. Alafu anakwambia huwezi kufanya na mimi collab kwa sababu najua unaimba, yani una uwezo wa kuimba, lakini kufanya na wewe ngoma hautaweza kwa gharama zangu. Yaani gharama zangu mimi wewe kunilipa uwezi. Ndio alichoambiwaga Prezzo wa Kenya alivyoenda Marekani kukutana na 50 Cent. Alimwambia you can't, sababu my management is big, yani management yangu ni kubwa. Yani management 50 alipo kuna watu wa makeup, sijui ma manager wako 10. Ndio kama unavyoona Diamond, Said Fella, Babu Tale, hawa ni maloko manager, yani wa humu ndani Tanzania. Wao sio wa kimataifa. Manager wa kimataifa ni Sallam SK. So na wewe ukitaka Tanzania uwe meneja wa kimataifa, unahitaji meneja wa kimataifa. Aidha uwe naye wa kutoka Nigeria akupe connection ya akupeleke huko mbele, ambaye tayari yeye kina Chris Brown anakaa nao, kina Rick Ross anakaa nao, ndio connection unayopata wale jamaa. Utaenda South, kuna mameneja walishaandaa mashow makubwa South, wanawaleta wakina Michael Jackson, wakina nani. So when you meet that people, connection ya kuimba na msanii wote duniani unafanya nini? Unaipata. So huyo meneja unamlipa nini? Show zenyewe za Kibongo Flava unazungushwa fiesta mikoa yote, hata ulipwi hela. Huyo meneja atakaa na wewe.
Dudu Baya alikuwa na mameneja wangapi?
Ushaelewa? Kwa hiyo huu mziki huu ndio maana kuna wasanii wanakuja wanasogea sogea mbele wanashindwa sababu ya gharama wanazokutana nazo kule mbele. AY alikujaga hivyo, kawa na ndoto kubwa ya kwenda kimataifa. Ndio msanii alianza kufanya collab na P Square, sio akina nani, Sean Kingston, akina nani. Lakini alikuja kuona da gharama ni kubwa akatulia. Tuliona hata hawa na Vikenzo, unaona, na Lili na mke wake wanajitahidi kwenda huko, kina Vanessa kakwama. Kwa hiyo huwezi nani, ndio maana Konde Boy management yake ni butu, sababu matangazo kwenye makampuni anayetafuta ni hii management. We msanii umekaa, bwana Konde Boy, tumepata tangazo la CRDB, wanatoa kiasi fulani, sisi tutapata shilingi ngapi? Yaani biashara iko hivyo, sisi shilingi ngapi na hao wanatoa kiasi kadhaa. Haya poa, hiyo dili poa, asilimia yangu kadhaa, nyinyi kadhaa, mna saini mkataba. Hao lazima uwe nao kwa ajili ya kutafuta makampuni, marketing managers.
Hata ukifungua redio kama Alikiba alivyofungua hiyo Crown, hawezi kupata matangazo pale, lazima awe na watu ambao wako hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta matangazo kwenye kampuni, kushawishi makampuni, bwana tuna kipindi fulani kuanzia saa 7 mpaka saa 10, kisikilize, unaona, angalia message hizi na hizi. Ndio ile kampuni inaona tukiweka tangazo letu hapa tutajulikana. So unahitaji watu wawepo. Unakuta hata kwenye radio kuna marketing managers wapo ambao wameajiriwa, na pia kuna watu binafsi kama mimi naweza nikawa binafsi au wewe wa kutafuta matangazo kwenye kampuni. Nikipata tangazo nalipeleka Crown FM kwa Alikiba, na gewa percent yangu. Tuseme nini, madalali sijui. Ushanielewa? So game iko hapo. Kwa hiyo wasione tu Diamond anapata matangazo, ana watu ambazo hizo connection anazipata. Rayvanny hazipati, Lady Jaydee hapati, Konki Master hapati, sijui nani hapati. Kwa hiyo you need hao watu. Sio kuimba, tunaimba vizuri, matangazo yatakuwa yanapita tu.
Rayvanny saizi yupo moto naye.
Ya, namuona alikuwa UK fresh, anaendelea vizuri.
Tangazo pale Dubai.
Yeah. Vizuri. Sasa hizo Dubai asingelipata. Kuna mtu ambaye anaziweza hizo kazi. Anapata shilingi ngapi na unapata shilingi ngapi? Biashara ndio iko hapo.
Konde Boy, ushauri kwa Konde Boy ili afungue na yeye Konde FM, Tandahimba FM.
Konde Boy kimziki anaweza mziki, ana kipaji kikubwa, kila mtu anajua. Sasa tukija sasa ni kwenye mambo ya marketing kama hayo. Ipo siku moja anaweza akakutana na mtu ana frequency, kwa sababu hizi channel hizi kuna watu wanazo lakini hawawezi kuzifungua. So mnaweza mkakaa chini mkaelewana, bwana, hii redio iitwe Konde au Tandahimba, basi mkasaini mkataba, wewe ndio ukatangaza nimefungua redio yangu, TV yangu, lakini kuna watu kama wanne huku nyuma, wewe ndio ukawa front. Kwa hiyo aendelee kama ana wish, lakini ushauri wangu ni kwamba usifanye kitu kwa sababu mtu fulani anafanya, ipo siku utafanywa.
Usifanye kitu kwa sababu mtu fulani anafanya, ipo siku utafanywa. Yes. Tupe neno moja kwa mashabiki ambao wanakutizama. Dudu Baya tupo naye live kupitia Maks Media.
Kama Watanzania kuisupport Bongo Flava wanaisupport, sina deni na wao wala siwadai. Swala la msingi tu ni kwamba tuwe makini sana na mpinga shetani kwa kipindi hiki, sababu mpinga shetani kaiteka dunia. Ukizubaa tu mwanao anaweza akalawitiwa, kwa sababu mashetani, mapepo machafu yamezagaa kila sehemu. So kila mzazi, linda mwanao, zungumza na mwanao, mpe muda mwanao. Ushanielewa? Usiwe mtu wa kutoka asubuhi unarudi usiku, unaoga, unalala. Mtoto wako hata unaonaye na yeye kesho anaenda shule, we kazini, mnaonana Jumamosi na Jumapili. Na hiyo Jumamosi na Jumapili huko bize kwa marafiki, sijui vijiweni, sijui wapi. Kaa na watoto wako, mlinde mwanao kama dhahabu, sababu dunia, hadi shuleni kama yuko boarding, yuko wapi, fuatilia. Akirudi nyumbani mkague. Usije ukawa unashangaa unakaa na mtoto wako wa kiume kumbe kashaharibiwa, hana malinda huko shule. Unakutana na mtoto wako wa kike kashaharibiwa, we hujui. We kazi yako nenda saluni, vaa vikanunue, unamletea tu zawadi, kumbe watu walishamharibu mtoto. So kuja kumuokoa too late. So wazazi tuwe karibu na watoto wetu. Mpinga shetani yupo katuzunguka. Wakati huo mpinga Kristo kaiteka dunia. Ukizubaa kuna vitu vizuri vizuri, na ndio maana siku hizi hata Tanzania yetu hii ushoga unaongezeka kila siku, sababu vijana wengi wametekwa na mpinga Kristo. Usagaji kila sehemu, sababu wasichana wengi wametekwa na mpinga Kristo. Kwa hiyo ndio maana hata juzi jana nimesikiliza Clouds FM tangazo la Sheikh Mkuu Mufti Mkuu wa Tanzania katoa kitabu chake, kwa nini maadili yana mmomonyoko wa maadili ni mkubwa, nani alaumiwe? Hicho kitabu wanatangaza ili kila mtu akinunue. So kama mzazi kanunue hicho kitabu, utaona kwa nini maadili yanamomonyoka, nani wa kulaumiwa. Sheikh Mkuu ametoa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. So ni lazima tusijisaulishe, tutambue tulipo sasa hivi ni kubaya.
Ukitawaliwa tu na tamaa, dunia imekutafuna.
Ese,